Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Kwanza, naam, nukta ya tatu ni thamaratuhu, faida yake. Nahwu ina faida gani? Kusoma nahwu kuna faida yoyote au kupoteza muda tu kumizana vichwa? Faida ipo. Ahamuha, moja katika faida zake za muhimu zaidi, fahamu alkitabi wasunnati. Fahamu alkitabi wasunnati, kukifahamu kitabu cha Allah na hadithi za Mtume. Kupitia nahwu tutaweza kufahamu. Mtu ambaye hanazo hizi fani hana, lakini anasoma dini, lakini hana fani, na mtu ambaye anasoma dini na fani anaziendea, ufahamu wote utakuwa ni tofauti kuzifahamu ibara. Huyo anayeziendea fani ikiwemo hii ya nahwu atapata kujua kitendo kiko wapi, mtendaji ni nani na mtendwa ni nani. Lakini ambaye hajasoma nahwu hawezi kujua mtendwa ni nani. Mtendwa anaweza kufanya ndo mtendaji na mtendaji akawa ndo mtendwa. Una kazi hiyo. Kwa hata kutafsiri ibara atatafsiri kimakosa, hata akipatia basi ni kwa kubahatisha, mbahatiko wake umesadifu tu basi. Kwa hivyo moja katika faida za nahwu ni saunul lisani. Mtu anayesoma nahwu ataweza kuuchunga ulimi wake, kwa maana kuulinda ulimi wake an khata'in nutqi, kutokana na makosa ya utamkaji. Ndio yale nilosema ashhadu anna Muhammadun rasulillah, tena kwa sauti kubwa na madoido kama vile muadhini wa Maka wa Madina. Yeye kajaliwa na Allah sauti nzuri mashallah, na kajaliwa kipaji cha kuweza kuigiza sauti, lakini hajapata misingi ya kile anachokisema. Umeona eh? Utaweza kuchunga, utaweza kujichunga. Kwa hivyo saunul lisani ni kuulinda ulimi an khata'in nutqi, kutokana na makosa ya matamshi. Unaweza utakosea kibinadamu, kisha hapo hapo unajirejesha, unaanza tena kusoma kwa usahihi. Lakini vile vile wa an khata'il khatti, vile vile kuchunga nini? Kuchunga vidole ama kuchunga mkono kutokana na makosa ya uandishi, kutokana na makosa ya uandishi. Kuna maandishi yapo kinahu, kuna maandishi yamekosekana kinahu, kama hivyo. Haya ni katika faida za nini? Za kusoma nahwu. Rabi'an, msingi wa nne, fadlu ilmi nahwi, fadlu ilmi nahwi, ubora wa elimu ya nahwu, yani fadhila za elimu ya nahwu. Yani mwenye kusoma kuna fadhila zozote atazipata? Fadhila ipo. Asema huwa daamatul arabia, kwamba ndiyo nguzo ya lugha ya Kiarabu, ndiyo nguzo ya lugha ya Kiarabu. Wa qanunuha al-a'la, na ndiyo kanuni yake iliyo juu kabisa. Kuna maneno mengi yamepokewa kutoka kwa nani? Kwa wanawachuoni mbalimbali, na kuna maneno yaliyonasibishwa kutoka labda kwa Saidna Umar na wenginewe kuhusiana na elimu ya nahwu. Aliyekosa madhara yake ni yepi?
na aliyepata faida zake ni zipi, ambazo sitaki kuzisema kwa hapa ili tusirefushe. Khamisan, msingi wa tano, nisbatuhu, mnasaba wake na fani nyingine inanasibiana vipi? Anasema nisbatuhu libaqiyati alfununi at-tabayun wat-takhalufu, inatofautiana na fani nyingine, inatofautiana na fani nyingine. Ay laisa mutadakhilan ma'a baqiyati alfunun, kwa maana haingiliani na baki na fani nyingine. Hapo mwanzo wakati inaanza kuandikwa hii kwa mara ya kwanza, kuanza kuhifadhiwa katika vitabu kwa njia ya maandishi, ilikuwa imechanganishwa nahwu na sarf, lakini kwa kadri zama zilivyoenda ndio ikatenganishwa, ikawa nahwu kama nahwu na sarfa, yani kitabu cha nahwu cha nahwu, cha sarfa cha sarfa. Sadisan, msingi namba 6, alwadhi'u, nani aliyeiweka hii fani hii, kwa maana nani muassis. Inafahamika kwamba kila fani na kila elimu muasisi mkuu ni Allah tabaraka wa taala, hiyo inafahamika. Lakini baadaye Allah hutengeneza mazingira, hutengeneza sababu, yani baina ya viumbe na viumbe pakazalikana jambo fulani, Anaweza Allah akampa ilham kiumbe wake fulani ili ikawa ndio sababu ya kuzalikana fani fulani. Kwa mfano tunapozungumzia fani hii ya nahwu, hatuwezi kukosa kumtaja Sibawaihi, ni katika wataalamu wa fani hii. Sibawaihi, mmoja katika mashekhe zake anaitwa Al-Khalil Ibn Ahmad Al-Farahidi, ni katika mashehe zake ambao huyu Sibawaihi alichukua hapo nahwu mpaka tafawaka, mpaka akaja juu zaidi, akawa mashuhuri zaidi kuliko hata shekhe wake Al-Khalil. Kuna riwaya, sijajua usahihi wake, lakini ipo riwaya ambayo inasemwa kwamba watu walikuwa wakimsifia zaidi yule Sibawaihi, na ikawa kama wanamnyang'anya zile sifa yule Al-Khalil Sheikh. Basi Al-Khalil wanasema akaenda zake Maka umra, masuse, piga ibada zake, akafanya dua zake. Wakati anarudi sasa njiani, Allah akampa ilham, akaja na fani mpya, fani ya arudh inayohusiana na elimu ya mashairi na bahari zake 16. Kwa hiyo ndio muasisi duniani. Unapozungumzia arudh lazima utaje Al-Khalil. Unaona? Kwa hivyo ala kulli hali kwamba fani zote na elimu zote zinarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah hutengeneza mazingira ya sisi kwa sisi binadamu, kwamba kuna vitu fulani, watu fulani wawe kama ndio lazima watajwe ndio asisi kwa kuwapelekea ilhamu. Sasa tunapozungumzia fani ya nahwu, wapo waliosema ni moja kwa moja Ali bin Abi Talib, wapo waliosema ni Abul Aswad ad-Duali ndio alioanzisha Abul Aswad ad-Duali, na wapo waliosema ni huyu Abul Aswad ad-Duali lakini kwa amri ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kuna waliosema kwamba ni Ali kama Ali bin Abi Talib, kuna waliosema ni Abul Aswad kwa kujitegemea, lakini kuna waliosema ni Abul Aswad lakini kwa amri ya nani? Ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Wakati Uislamu katika khilafa ulipoenea kutokana na kupanuka ile dola ya Kiislamu, wakawa wanaingia ndani ya Uislamu wasiokuwa Waarabu kutoka sehemu mbalimbali duniani kama vile Furus ambao wale ni Wajemi, wale hawana hata asili ya nini ya Kiarabu, labda kutoka Roma na hizi nchi za Stanistani hizi Stanistani, si Sajistani, si nini Stanistani, Urusi uko wapi huko, na kutokea labda sehemu za Misri, kutokea Afrika Kaskazini hapo, tuko pamoja. Kwa wakaingia ndani ya Uislamu wasiokuwa Waarabu, kwa wao wakawa ni al-Arabu al-musta'riba, Waarabu waliopata Uarabu. Manake kwa sababu dola liliyopo lugha yake kuu ni ya Kiarabu, wakajikuta na wao inabidi wafanye vipi? Inabidi wazungumze kile Kiarabu, lakini itakuwa hawapati kile chenyewe, kwa sababu Waarabu wa asili wakiwemo Makureshi, wao kipindi chao ilikuwa hakuna anayejua kama kuna kitu kinaitwa nahwu wala sarfa wala balagha. Vile vitu vilikuwa vimepandikizwa ndani yao kama ni system ambayo Allah kawaset kwamba automatic wanapozungumza wanachunga nahwu, wanachunga sarfa, wanachunga balagha, lakini hakuna mwenye kujua kama mie hapa ni nahwu wala sarfa wala balagha, na ilikuwa huwakuti kukosea. Si tuko pamoja? Na wakasifikana kwa sifa za kuwa wabobezi na ni fasaha wa lugha. Tuko pamoja? Kwa hivyo sasa katika dola ya Kiislamu wakachanganyika Waarabu wa asili, ikawa ndio washapungua sasa, sababu mpaka kufikia labda Uthman bin Affan mpaka kuja Ali bin Abi Talib kule Kufa, ikawa Waarabu wa asili itakuwa washapungua sana, washakufa kufa kwa ahadi zao, wengine vitano, wengine hivi, lakini washaingia wengi ambao si Waarabu wa asili. Unaona kazi hiyo? Sasa na maana hawa, na tukizingatia Qur'ani mwanzo ilikuwa haya maandishi hayana vitojotojo, hayana kazi hiyo, inawekwa kama re kama re, kumbe ni zee. Wenyewe Waarabu wanajua kama hii hapa ni zee, hapa re, kutokana bitabiati, kutokana na yale maumbile yao ambayo Allah kashawaumbia nayo. Sehemu ya sini wao wanajua kama hii ni shini, mwenzangu na mimi utajua ni sini. Tuko pamoja? Wa hakadha jim khe he, wanajua kutofautisha, hakuna vitojotojo. Zile jitihada za watu baadaye zilikuja ndio zikaturahisishia sisi hapa. Kwa hivyo sasa ikawa sasa, kwa vile ni Muislamu lazima mtu usome Qur'ani. Kwa vile mtu Muislamu lazima labda maneno ya Mtume haya uyakariri kwa ajili ya labda kutoa mawaidha na nini, vitu kama hivyo. Sasa kama ni Qur'ani na mule hamna vitojo, hamna mwongozo wa fatha wala kasra wala dhamma, na wewe si Mwarabu wa asili, hujapandikizwa, wewe ni mustarib, umepata tu Uarabu juu juu, utasoma vipi hizi aya? Una uhakika utazisoma bila ya kukosea? Haitatokezea hata siku moja kukosea japo aya moja? Sasa alisikikana mtu mmoja akisoma Qur'ani katika suratu Tauba, katika suratu Tauba anasema aya inasema washu. Naam, Allah tabaraka taala aliposema wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawma al-hajj al-akbari anna Allaha bari'un min al-mushrikina, hapo wa rasulu. Yule mtu alisema anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuli, alitia lam kasra ya kwamba Allah yuko mbali mno na washirikina pamoja na mtume wake. Ukiitia kasra hii rasuli, na maana Allah yuko mbali na washirikina, lakini pia yuko mbali na mtume wake, hana habari naye. Ukiitia kasra lam, sawa. Hapa usahihi alipaswa aseme anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, kwa kuitia dhamma kwamba Allah yuko mbali mno na washirikina na mtume wake pia yuko mbali na washirikina. Inakadiriwa wa rasuluhu bari'un minhum, na mtume wake pia naye yuko mbali nao washirikina. Ukitia dhamma ina maana mtume anashirikiana na Allah katika kuwa mbali na washirikina. Ukitia kasra ina maana Allah yeye ndio yuko mbali, kashajiweka mbali na washirikina, pia amejiweka mbali na mtume wake, hana habari naye. Kwa hivyo iliposikiwa hiyo ikienda moja kwa moja mpaka kwa Amirul Mu'minin, ni kadhia nzito. Atakuwaje Allah yuko mbali na washirikina pia awepo mbali na mtume wake kwa wakati mmoja? Mtume kafanya kosa gani? Sasa hapo ilibidi Ali bin Abi Talib, kwa mujibu wa riwaya zilivyokuja, akamwita Abul Aswad ad-Duali. Abul Aswad ad-Duali huyu akamwekea misingi, kuna kitu fulani na kitu fulani kitu fulani hiki, kisha akamwambia unhu nahwahu, kwamba fuata njia yake, njia hii misingi niliokupa, nahwahu. Ndio anasema ndo asili ya hili somo likaitwa nahwu, kwamba njia. Unaona hapo kwamba ni njia fulani ambayo imewekwa kuwasaidia watu sisi ambao si Waarabu na hawa Waarabu wa sasa hawa ambao ndio tayari mambo yashaharibika, iweze kuwasaidia waweze kuchunga makosa ya kimatamshi mwishoni mwa maneno. Tuko pamoja jamani? Sasa tunasema Abul Aswad ad-Duali jina lake ni Dhalimu ibn Amri al-Kufi. Huyu ni Mkufa, yani ni mtu wa Iraki, katika mji ambao Ali bin Abi Talib ameweka makao makuu ya khilafa yake, ya ukhalifa wake, ya dola ya Kiislamu katika mji wa Kufa. Lakini ni kwamba biamri amiri almu'minina, kwa amri ya amiri almu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ala arjahi ma qila fi hadha, anasema kwa kauli iliyo na nguvu zaidi katika yaliyosemwa, kwa maana ni mwanzilishi. Maneno ni mengi, nani mwanzilishi, nani mwanzilishi, nani mwanzilishi, lakini hii ndio arja na hii ndio mashuhuri zaidi. Sabian, msingi wa saba, msingi wa saba ambao unatupa muongozo kujua nahwu ni kitu gani. Alismu, jina inaitwaje? Inaitwaje? Jina lake lililozoeleka ni hiyo hiyo nahwu. Tupo pamoja eh? Nahwu, lakini pia huitwa alqawaid, pia huitwa alqawaid, lakini jina lilikuwa mashuhuri zaidi ni an-nahwu. Sababu tasmiyatihi bidhalika, sababu ya kuitwa hivyo, anna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu lamma amara Abal Aswad ad-Duali, kwamba Ali bin Abi Talib wakati alipomwamrisha huyu Abul Aswad ad-Duali an yad'ahu, aiweke hii elimu, yani aianzishe hii elimu, wa allamahu lisma, akamfundisha majina, walfi'la, na vitendo, walharfa, na herufi, wa shay'an min al-i'rab, na kiasi kidogo cha irabu. Qala lahu, kisha akamwambia unhu hadha an-nahwa, unhu hadha an-nahwa, yani fuata njia hii. Yani alimpa misingi katika nahwu kwamba kuna upande wa majina, upande wa vitendo na herufi, kisha na baadhi ya irabu, kisha akamwambia fuata njia hii, kumaanisha kwamba kwa lugha sasa tunasema jiengeze. Kuna yeye akajiengeza, kuna vitu tena ndio akapanua, akafanya hivi, akafanya hivi, baadaye tena kadri zama zinavyoenda kando watu wanazidi kuiengeza kuiengeza kuiengeza. Tuko pamoja eh? Thaminan, msingi wa nane, alistimdadu, chimbuko. Alistimdadu, chimbuko. Mustamiddun min alkitabi wasunnati, Nahwu imechimbuka kutokea kwenye kitabu, kwenye Qur'ani na hadithi, wa kalami fasihi al-arabi, na maneno fasaha ya Waarabu, na maneno fasaha ya Waarabu. Na ndio maana utaona kwamba pananukuliwa beti, yani mashairi ya washairi wale wa zama zilizopita, zama za kijahilia. Haya, tasian, msingi wa tisa, hukumu shari'i, hukumu ya sheria juu ya kujifundisha hii elimu ya nahwu. Huwa min furudhil kifayati, nahwu ni katika faradhi kifaya, kwamba baadhi wakisoma itadondoka nini, lile jukumu litadondoka kwa baadhi waliobakia. Lakini sasa kazi inakuja hapa, kazi inakuja hapa, hao waliobakia kwa kujiingiza kwao kwenye mambo ya dini na kutaka na kujiweka mbele mbele na kujifanya wasemaji wa dini, kwa sasa watalazimika kuijua. Sasa wataijua vipi kama hawajasoma? Wataijua vipi kama hawajasoma? Tunasema ni faradhi kifaya, wakifanya baadhi baadhi na wadondokea. Sasa katika hao waliobakia ambao hawajasoma, kama watathubutu kujiweka mbele mbele kwenye mambo ya dini, sasa ina maana itawalazimikia na wao waijue. Sasa wataijua vipi bila kusoma? Kwa sababu lazima mtu anaposoma, kama ni aya asome sahihi, asome sahihi. Kama ni hadithi asome sahihi. Akipanda kwenye membar kwa kunukuu aya au hadithi asome sahihi. Akitoa muhadhara ndio vile vile. Sasa atajuaje kama hajasoma? Na maana wataingia katika kundi la wenzao, eh? Ndiyo maana wa hunaka man yara annahu wajibun, wapo walionelea kwamba kusoma nahwu ni lazima. Madhali wewe unajiingiza katika mambo ya dini ni lazima. Kwa sababu gani? Wamefuata msingi upi? Idh ma la yatimu alwajibu illa ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kile ambacho uwajibu haukamiliki isipokuwa kipatikane hicho, basi na hicho kitakuwa wajibu. Ikiwa huwezi kuswali mpaka upate kutia udhu, maji yapo yale, wengine hayapo, yaliyopo ni ya kuuzwa kwa madumu au sivyo? Itakuwajibikia ununue maji ya dumu utie udhu, kwa sababu swala ni wajibu na haitimii isipokuwa kwa kupitia haya maji yapatikane, eh? Kwa vile swala ni wajibu na maji kwa hapa atakuwa ni wajibu hapa uyanunue. Umefahamu? Kwa hivyo yoyote atakayejiingiza katika masuala ya dini haya, elimu hizi za dini, inabidi hii fani asikose kuisoma, kwa sababu hatari zake ni kubwa. Mtu anaweza akajikuta analeta mabalaa ya matusi kama vile wa anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuli. Kuna tusi kubwa zaidi ya lile kwamba Allah yuko mbali na mtume wake, eh? Tusi kubwa lile, tusi kubwa lile. Na ikiwa ndio mji mzima, ukisikia fardhu kifaya, ikiwa ndio mji mzima hakuna ajuae, lakini na harakati za dini zinaenda, wanaingia katika mzigo wa jukumu mbele ya Allah tabaraka taala. Harakati za dini zinakwenda, lakini hakuna aijuae, hakuna hata mmoja. Basi na maana hapo vipi? Wanaingia katika mzigo. Kwa hivyo na maana wamteue mmoja au baadhi ya kwenda kuipata ile, kisha aje wape wenzake. Ashira, msingi wa 10, masailuhu, inazungumzia masala gani? Masala yake ai qawaidu, wanakusudia ile miongozo yake, misingi yake ni ipi? Masailuhu ay qawaiduhu allati yabhathu fiha, ile miongozo yake ambayo ndio inazungumzia ni nini? Kama vile kalfa'ili, kama vile kuweza kumjua mfanyaji ni nani, Kimefanyika kitendo, aliyefanya ni nani? Aliyefanyiwa ni nani? Wakal mudhaf ilayhi, ni kama yule aliyeegemezewa kitu. Kuegemezewa manake kama vile kumilikishiwa au kunasibishiwa. Jaa ibnul mudiri, amekuja mtoto wa mwalimu mkuu, mtoto wa nyumba ya kitabu cha ufahamu wa. Hapo ndio tunapata kitu kinachoitwa mudhafu na mudhafu ilayhi. Tuko pamoja? Kwa hivyo hii jamani, hii ndio misingi 10 ya nahwu, na tumepita mbio mbio, na hii itatusaidia kuwa kama ndiyo maandalizi na utangulizi wa fani yetu hii ambayo insha Allah kesho ndio tutaianza kupitia hichi kitabu chetu. Na kwa haya machache ambayo Allah ametuwafikisha leo kujifunza nayo, tutesheke nayo, tutafungua mlango wa maswali. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.